Mungu ametutendea mema sana wiki hii. Tuliokuwepo tumeona mkono wa Bwana, tumeona nguvu za Bwana zikitembea mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Na nakubaliana kabisa na vijana kwanza kwamba leo tunaahirisha kongamano hili rasmi mpaka mwakani majira kama haya. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Kongamano hili limetubariki sana, tumeona ushirikiano wa vijana. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya wahubiri wetu wazuri Mungu aliyotupa. Tunaye mwalimu wetu Mwalimu Elisha Mchomvu, Bwana asifiwe sana. Ametufundisha vitu vizuri sana, wajasiriamali tumefaidika, lakini pia ana vitabu ambao maarifa yale ambayo amekupa inawezekana ukasahau sehemu fulani, chukua kitabu, si ni bei gani? Sijakusikia vizuri. Kitabu kuna vya 2000 na vya 5000, vya 10,000. Maarifa ambayo umeyapata unaweza kama umesahau kidogo ukasoma kitabu utafaidika pia zaidi. Mtie moyo pia kununua kitabu chake. Kazi ya kuwatia moyo watu wajasiriamali wadogo, kazi iweze kuendelea. Bwana asifiwe sana. Nafikiri namba ya simu ziko pale kama sijakosea. Namba ya simu kwa hivi vitabu, kama una swali utampigia simu, utamuuliza na atakusaidia. Lakini pia nichukue nafasi hii nishukuru pia mtumishi wa Mungu Hananchi na mke wake. Mungu awabariki sana, amefanyika baraka sana Mlima wa Moto. Tumeona uwepo wa Bwana kutupitia ninyi. Piga salamu za baba kule Dodoma alipo, mwambie tunampenda na tumebarikiwa kuwa na ninyi katikati yetu. Lakini pia nichukue nafasi hii kushukuru kwa ajili ya mchungaji wetu Tim Mwangi kutoka kule Kenya. Tunakushukuru sana na timu yako, asanteni sana kumsindikiza na kumpenda huyu mtumishi wa Mungu, na sisi pia tunampenda. Tumeongeza marafiki katika marafiki zetu. Mungu awabariki sana. Lakini pia nishukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Rafael Mwakasege. Tunakushukuru sana kwa mafundisho yako mazuri. Mungu akubariki sana. Na pia ameongozana na pacha wake pale Mwakasege mwingine wewe ambaye uko katikati ya wiki hamjamuona, ni pacha mwenzake yule penda anaitwa Mwakasege, na yeye tumebarikiwa sana sana. Mungu awabariki sana. Leo tunaahirisha kongamano hili, lakini mwakani majira kama haya bila shaka mtakuwa katikati yetu. Mpigie Yesu makofi yanayostahili. Lakini pia niwashukuru vijana, nishukuru wachungaji wote, wazee wa kanisa, mmeonyesha mshikamano mkubwa sana. Mungu awabariki sana sana sana. Kazi yenu si bure, Bwana atawalipa. Bwana asifiwe sana.